Basi msinichukie, bila ongea tu.
Bana,
Mimi kaniuliza, mimi ndio maoni yangu.
Ukichukulia East African Community, tuna five countries ambazo ziko hapa kati.
Yeah. Yeah.
Burundi unaipa nafasi ya ngapi katika mziki wa Africa's Community?
Kwenye kupatia first Burundi,
Ni maana maana tuna namba 5 hapa. Sasa wewe Burundi unaipa
nikiwa naangalia tukingali nyuma. Tuko nyuma kwenye
tupo namba ngapi ukiangalia katika hizo nchi 5?
tuko ni tano na Kongo hivi. Ni Rwanda, Uganda, Tanzania, Kenya.
Tuna Rwanda, Kenya, Uganda na sisi Burundi, kwa ni 5 countries.
Mimi naona tuko namba hiyo ya tano. Basi msinichukie, bila ongea tu. Mimi kaniuliza, mimi ndio maoni yangu.
Bana, Sniper Boy anasema kwamba tukichukulia East African Community kimziki, tukiweka mashindano, basi sisi tupo nafasi ya 5, manake tupo wa mwisho.
Lakini
Yo, what's up my people, it's your boy Kim the Place and one OG kabisa. Bana, leo nimekutana na mtu mbabe, mtu ambaye anafanya kazi vizuri katika hii industry ya hapa Burundi, na si mwingine wanamuita Sniper Boy. Ngoja nipokee nipige naye story mbili tatu.
yes sir.
Kwa baki na mimi yote share naye story moja mbili tatu. Sniper, mambo vipi?
Safi sana. Kinyamwezi, sinajua tena, safi.
Umependeza kinyamwezi, sio kinyonge. Naona mambo macheni chini hivi.
Uko shwari, hewa nzuri.
Maoti sana sana, leba ni kinyama.
Asante brother.
Ukali huo unaona na kuwezesha na kuweka on design na nini mpaka unapendeza kiasi chote hicho.
Mangu wewe mwenyewe sinajua Kinyamwezi, usito mjini wenyewe, sio yeye mtu naikaa chumbani naangalia hiki kitamachi na hiki.
Au sio? Nyinyi ndio mnasumbua mwanadada zetu, sio?
Yes. Sio kwa sumbua, si ndio?
Ikitokea kwamba wa mwanangu wewe twenzetu gia, tunampigia simu dada kwanza, namwambia hebu toka nyumbani, nimekuja na Sniper Boy sikukuta, kwa sababu anaanza kuniuliza namba yako baadaye.
Naanza kumpigia mbele. Ni shooter.
Hatari sana.
Yeah, asante, najisikia poa sana kwa hapa karibu yako kwenye channel yetu kali sana.
Au vipi?
Yeah, big up brother.
Karibu sana. Yeah. Wewe ni mwimbaji ambao unafanya vizuri.
Yeah.
Kiujumla muziki unauonaje hapa Burundi?
Mimi naona muziki wetu unakuwa kinoma, muziki wetu kwa gisi kwa tunaangalia before hata tujaingia kwenye game mpaka hivi mtu unaangalia tusha kanyaga hivi, unaona muziki unasogea, sio kama zamani.
Yeah.
Muziki unakuwa hivi, tunatembea kwenye ndinga zetu wamoja wamoja, wanapanga manyumba, mtu anajipiga shine mwenyewe kwenye muziki.
Of course.
Unaona tuna push pole pole, alhamdulillah.
Kupitia mziki pale pale. Tuna namba nyingi hapa Burundi ambazo zinafanya mziki. Wewe unajiweka namba ngapi ukijichukua wewe kama wewe?
Mimi nilichoweka namba sijahesabu, lakini iko kwenye namba ile ile moja.
Yaani ina maana mimi namaanisha kwamba wewe ukiangalia kwamba kuna fulani, kuna fulani wote wapo kwenye game sawa, nipo nao kwenye game lile lile. Sasa mimi kama mimi najipa namba ngapi?
Na hiyo swali ngumu. Hiyo kujipatia namba.
Kwa nini?
Mimi ningeomba mashabiki wanipatie namba.
Kwa hiyo tuombe kwenye comment pale chini wa comment waseme kwamba Sniper ni namba fulani tunampa katika hii industry.
Wa comment kwenye namba. Yeah. Wa comment waweke kwenye namba, nikishajua hiyo namba nitaianalyze.
Au vipi?
Alafu kama ni mbaya, mimi mwenyewe nitajua cha kufanya, nitaitumikia nipandishe namba.
Kabisa. Sniper, wewe unatumia pombe
Bana. Mimi Muislamu ndugu, mimi situmiagi pombe ya.
au tumia Muislamu? Waislamu hawanywagi kumbe,
Ni haramu.
ila kuna wengine wanakunywa.
Mimi nadhani wapo Waislamu wapo ya.
Atasikae sana. Una mpenzi?
Sina mpenzi. Mpenzi wangu muziki.
So kweli mwanaume sio kuwa na mpenzi. Sasa wewe dai, sasa kilevi chako kitakuwa nini? Sio muziki tu, kwa sababu muziki una steam zake, unajua.
Ba nilikuwa naye lakini akanifuruga kifulani, nikasema hivi sio muda tena wa mapenzi. Nikasema acha nijibrand kwanza muziki, na muziki ukaniwea demo mzuri, nikabanana naye.
Ukitaka ikabidi ubaki huko kwenye muziki wangu unapataga support kutoka watu au support watu ambao wanakusupport wanakuwaga, nitaka kumaanisha kwamba upo kwenye management au unajipambania wewe mwenyewe binafsi?
Ya. Mimi niko najipambania, niko na timu yangu yenye nilianza nayo since day one.
Upo na timu? Ni timu kama timu ambayo unaimba nayo au ni timu ambayo ipo kwa ajili ya kukusupport?
Ni timu ipo kwa ajili ya Sniper Boy, timu yenye inanisupport fasi zenye siwezi kufika wananifikiria, neno fulani zenye siwezi kusema fasi wenyewe wanazifikisha, wananipatia tu feedback na mimi nawapatia ideas zao.
Inakusupport.
Yaani ni kama wanatumika zile kazi zote management anaweza kulifanyia.
Yeah.
Yeah. Lakini ni team, sio management.
All right. Nakubali sana kazi zako. Ngoma yako ambayo unaikubali Ambao wewe ukiwa unasikiliza ukiwa ghetto una relax ni ngoma gani?
Ngoma Call Me Daddy.
Call Me Daddy.
Yeah, yupo safi.
Unaikubali yani?
Naikubali, lakini hivi na hivi yenye nakubali kwa huyu muda ni ngoma yangu niko nayo mpya inaitwa Ikiro.
Tulia sasa na moja. Tulia na moja.
Unajua wasanii hatupendi kitu msanii kuambia, ukisikia msanii anakuambia mimi napenda hiki kimoja hiki, mchunguze vizuri.
Yaani hampendi kitu kimoja maana ingia. Huwa inakuwa
Yeah, wasanii watu tunabadilikaga na muda, tunabadilikaga na gisi unaonaga hali ya hewa inabadilika, jua mara inawaka, mvua inanyesha, ndio msanii. Msanii anageukaga tu.
Hiyo ngoma unaikubali mpaka saizi na viewers wangapi wa YouTube? Maana keep work out na wasikika keep work out.
Siwezi kukumbuka, lakini najua viewers kwetu Burundi sio kitu chenye tunaweza kuongelea kwenye media tunajisifia.
Lakini ni kitu ambacho watu waga wanawekaga ile kugombezana kwamba bana, mbona fani imemzidi viewers, mbona fani imemzidi subscribers.
Sasa mbona wananunua? Mimi sinunuagi viewers.
Sasa hizo viewers unajua hizo scan unajua zimevuma, watu wanasema wananunua viewers, wanafanya hivi viewers wananunuaje brother?
Yeah.
Wanavisikia.
Unataka viewers? Na mimi niko naweza kupiga zipo.
Basi mimi nataka viewers. Nataka mnielekeze jinsi ya kununua viewers. Mimi viewers nataka of course.
Hao ni wapenzi wako wanakuangalia, wanakupatia view, hao hawanunui.
Of course. Hawa ni wangu washakuwa na hivyo.
Hao ni wako, washakuwa wako.
Kwa mimi nataka unielekeze hivi viewers wananunua vipi?
Unajua sijakuwa na hiyo experience sana ya kununua viewers, lakini mimi nasikia hata nishasaidia, najua watu washanikaribia wananiambia, oh, tupatie hiki nikuoneshe, nikupatie viewers sijui 5,000, sijui 10,000.
Lakini kumbe wewe mwenyewe unasikia sikia. Yeah.
Lakini ukianalyze vizuri sio poa, unakuwa unajidanganya. Utapata hizo viewers nyingi, utajua uko na wangapi wa ukweli, utajua hii imependwa kifulani.
Hutojua kuwa na wapenzi wa kweli.
Lakini mimi kwenye account yangu viewers kwangu sio ndogo, lakini kwa wengine mtu anaweza kuona ni ndogo.
Yeah.
Lakini chenye najiangalia viewers zangu ni
Tutarajie kipi kikubwa ambacho unaenda kukifanya wewe kama wewe Sniper Boy?
kikubwa ni kutumika kwa sana, ni kuwapatia ngoma nyingi, ni kuwapatia videos nikiweza, ni kuonekana kwenye matamasha wakiniita, ni kufanya tu kazi kwa nguvu, kuonekana nafasi kama hizi kwenye platforms, tunaongea na mashabiki, tunaongea na wapenda muziki, tunapeana ideas hapa na hapa.
Tukichukulia East African Community, tuna 5 countries ambazo ziko hapa kati.
Yeah. Yeah.
Burundi unaipa nafasi ya ngapi katika mziki wa Africa's Community?
Kwenye kupatia first Burundi,
Yani maana maana tuna namba 5 hapa. Sasa wewe Burundi unaipa.
nikiwa naangalia tungali nyuma, tuko nyuma kwenye
Sasa tupo namba ngapi ukiangalia katika hizo nchi 5?
tuko ni tano na Kongo hivi ni Rwanda, Uganda, Tanzania, Kenya.
Tuna Rwanda, Kenya, Uganda na sisi Burundi, kwa ni 5 countries.
Mimi naona tuko namba hiyo ya tano. Basi msinichukie, bila ongea tu. Mimi kaniuliza, mimi ndio maoni yangu.
Bana, Sniper Boy anasema kwamba tukichukulia East African Community kimziki, tukiweka mashindano, basi sisi tupo nafasi ya 5, manake tupo wa mwisho.
Lakini kitalent tupo. Tunaweza kuzidia hata nchi tatu, hata au mbili.
Kwa hiyo unahisi tunaferi wapi mpaka tutoke namba 5 brother?
Tujifunze. Warundi hatutaki kujifunza.
Ndio.
Alafu tukubali kwanza hiyo nafasi yetu. Unajua ukishakubali kwanza nafasi, huenda kesho kesho kutwa utakujikuta nafasi ushaibadilisha. Ushapanda, lakini kama ile namba yenyewe haikubali, hautapanda, hautashuka, wengine watabaki wanasonga mbele.
Yeah.
So kitu cha kwanza mimi naomba hii game yetu tujifunze kwanza tujishikilie hapo kwanza, tuangalie wengine jinsi wanatumika, tujifunze mawili matatu kwao.
Tushikilie hapo.
You know, watatupatia hata na wenyewe rank nzuri.
Tuna category hapa kwenye industry hapa nchini, kuna ma promoter, presenters, tuna ma producer.
Yeah.
Ni wapi ambapo unahisi haswa wanafelisha mziki, ambapo wanafelisha mpaka tuwe na hiyo namba ya 5 ambayo wewe unaizungumzia? Ni wapi haswa ambao unaweza kusema wanahusika?
Mimi nikiangalia vizuri, kimziki tuko sawa, kitalent tuko sawa.
Ni wapi sasa tunakofeli?
Kuna wenye wanasema kama kiproduction tuko sawa, lakini mimi najua tuko sawa tena vizuri.
Yeah.
Sasa mimi naona wasanii hawana Hatuna wale watu wenye kutushauri, hatuna wale watu wenye tunaogopa nikifanya hivi fulani akikasirika nitakosa hiki.
Yeah, nitakosa hiki.
Hatuna wale watu wenye tunaaminia kama walishaona mengi kuzidia wasanii. Inabidi kwanza tujishushe wasanii, tukuwe na baraza la watu wenye wanafuatilia sanaa yetu ya Burundi. Mtu akifanya makosa wanasogea, wanamwambia. Mtu akiingia kwenye shida, hiyo kamati inaikaa inakutoa kwenye shida, kama ni mkataba mnafanya. Lakini ifo tukuwe na supervision, tukuwe na watu wenye wanatuangalia.
Of course.
Wana saa kama ng'ombe au mbuzi zikienda shambani, kama hazina mwenye anazichunga, utaikuta moja kule, ingine kule, ingine itapotea. Lakini tunataka ile baraza ya watu wakubwa wenye washauri wanaofuatilia muziki, wanatuelekeza.
Washauri, ili tujue cha kufanya kiuhalisia.
Hapo tutaenda vizuri tena tutafika.
Alright. Kumbe sasa tunafeli kwa sababu labda hatuna washauri kwa maelekezo ya Sniper Boy. So sijui maoni yako wewe utadondosha hapo chini kwenye comment ili labda tunaweza tukakuta tumemake difference na maelezo yale aliyoyatoa, sio?
Drone. Yeah.
Eh bana, mimi naitwa Kim the Prince. Labda tungemwacha mshikaji ukachukua time ya kuambia wanaokufuatilia kupitia hapa Nick Drip Show.
Mapenzi ni mengi, tunaomba support yenu sana, tunaomba support ya washabiki wetu. Msikui na msiaibike kuona wasanii wenu mbarabara, mkikuta mwambie bro, mimi nakuaminia, mimi naona ukifanya hivi, yani tuongee tu kama watu wenye tuko tunapenda nchi yetu moja, tunapenda sanaa yetu ikue, tupendane, tukuwe na undugu. Yeah, mimi nadhani sina cha kuambia kama zaidi support mziki wetu sana sana. Sniper Boy, ingia kwenye account yangu YouTube Sniper Boy, una like, una subscribe. Message yangu kama una kitu unaweza kunishauri, so drop hapa kwenye comment au ni DM kwenye box yangu ya Sniper Boy, hata kwenye YouTube, hata kwenye Instagram ni hiyo hiyo.
Of course.
Mapenzi, full support.
Eh bana, thanks for watching this channel. Ilikuwa na Kim the Prince. So kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram Kim the Prince. Genshin.
One love.